Wageni waalikwa, iko sababu kwa nini unaona umati huu ni mkubwa sana. Umati huu ni mkubwa sana usiku wa leo ni kwa sababu binti huyu katika maisha yake alivyokuwa akizunguka huku na kule, hatimaye Mungu akamkutanisha na yule kijana ambaye alikuwa amemtanguliza katika ulimwengu huu aweze kuja kuwa msaidizi wake. Binti huyu baada ya kukutana na yule kijana akasema, hapana, siwezi nikamaliza haya mambo peke yangu. Hili jambo ni kubwa, ni jambo la kiroho. Akaenda akawashirikisha wazazi, akamwambia mama, mama akamwambia baba, na baba akasema hapana, wakina Kituma ni wengi na kila mmoja anahitaji kutoa baraka zake katika hili. Binti huyu basi hakusita, akamwambia wazazi, andaeni siku ambayo mnahitaji kuja nimtambulishe rasmi huyu kijana, na mimi nitamleta yeye pamoja na familia yake. Na ndiyo maana tunaona tuna umati mkubwa huu. Sasa wakati tunajiandaa kuelekea katika utambulisho, niombe binti huyu aende kwanza akatuletee yule kijana aweze kuja hapa tumtambue, na baada ya hapo atamuongoza huyo kijana pamoja na familia yake waweze kuwafahamu wakina Kituma vyema kabisa. Nikuruhusu sasa binti yetu, tafadhali zunguka huku na kule, salimia wageni waliko, utakapomkuta basi njoo naye mbele tuweze kumfahamu. Karibu sana.
It's you that I have in my heart. I don't look for passenger. Only you, and you right now. Nibebe kwenye tenga, maana mapenzi yako yananielemea. Ulipoishia jana leo endelea. Penzi limesimama we kidedea.
Mlete tumwone maana nini?
Mkakara unavyonigea, maana napokuona wewe nikipata penzi lako wewe, maana napokuona wewe nikipata penzi lako wewe.
Nikipata penzi lako.
If you tell me yes, not finito.
Yuko wapi? Wageni waalikwa.
Yes. Mwamba huyo hapa.
Hey.
Ten, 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 ten.
Yaani ukimwona tu
Yaani ukimwona tu unajua leo kazi tunayo.
kazi kazi.
Kazi kazi. Anakuangushaje huyu?
Wewe.
Wewe. Ah. Acha.
Vigelegele.